Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Hii ni chaneli inayokupa habari moto moto za michezo, siasa na burudani. Lakini kwa sasa tuangazie safari ya Simba kuelekea huko mkoani. Tuangazie safari ya Simba kuelekea huko Njombe kwa ajili ya mchezo wa VPL ligi kuu. Timu ya Simba Dar es Salaam imeondoka leo asubuhi Jumamosi kuelekea Njombe ambapo inapitia Iringa na baadaye itaenda Njombe kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezwa Aprili 3 ya 2018. Simba inatarajiwa kushuka katika uwanja wa Sabasaba dhidi ya timu hiyo ya Njombe Mji ambayo imetolewa rasmi katika michuano ya Azam Sports Federation Cup kama Simba ambavyo iliweza kutolewa katika hatua za awali kabisa, lakini Njombe Mji yenyewe imeweza kutolewa katika hatua ya kwenda nusu fainali. Ina maana Njombe Mji ilifanikiwa kuingia katika robo fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Hivyo sasa inaenda kujiwinda, inasafiri kwenda kujiwinda na mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Lakini hata hivyo, hapo awali Njombe Mji waliweza kulalamikia ratiba kwamba ratiba imewabana sana, kwamba sasa baada ya mchezo huo dhidi ya Stand United ambapo iliweza kufungwa na Stand United katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Hivyo sasa inawabidi kurejea Njombe kwa ajili ya kufanya maandalizi dhidi ya timu ya Simba Sports Club ambayo hadi sasa timu ya Simba Sports Club ndiyo inayoongoza ligi kuu Tanzania bara kwa kuwa na pointi 46 pale kileleni kabisa, ikifuatiwa na Yanga nayo ikiwa na pointi zake 46, lakini tofauti ikiwa ni katika magoli ya kufunga na kufungwa. Simba iliyoondoka asubuhi itapitia Iringa ambapo itakaa kwa muda kidogo, halafu ndipo itaenda kumalizia safari kuelekea huko Njombe kwa ajili ya kwenda kupambana katika uwanja wa Sabasaba katika uwanja wa Sabasaba huko Njombe dhidi ya Njombe Mji FC. Timu ya Simba imerejea katika ligi kuu baada ya kuchomolewa ama baada ya kufurushwa na timu ya Al Masry ya huko Misri katika michuano ya shirikisho, ambapo mchezo huo umekuwa ni mchezo wa kiporo dhidi ya Njombe FC. Umekuwa ni kiporo baada ya Simba kuomba michezo yake ya ligi kuu iweze kusimamishwa ili iweze kujiandaa vizuri kabisa, ikiwa na nia ya dhati au nia thabiti kabisa ya kupambana kiume ili kuweza kuwatoa Al Masry. Lakini kwa bahati mbaya mchezo wa kwanza ambao ulichezwa jijini Dar es Salaam, Simba iliweza kukubali kutoa sare ya magoli 2-2 na hivyo kusababisha timu hiyo kuwa na mlima mrefu kule ugenini ambako waliweza kwenda kutoa suluhu ya 0-0, ambapo timu hizo zilishindwa kufungana, hivyo kusababisha Simba kutolewa kwa idadi ya goli la ugenini, au ambapo mchezo wa kwanza waliweza kutoka magoli 2-2 nyumbani jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo Simba sasa baada ya kutolewa na Green Warriors katika kombe lile la Azam Federation Cup, ambapo kama ingeweza kuchukua ubingwa ingeweza kwenda kuiwakilisha nchi katika kombe lile la Confederation Cup ambalo ndio ilikuwa ikicheza baada ya kuchukua ubingwa huo msimu uliopita baada ya kuifunga Mbao katika fainali. Hivyo Simba ikapata nafasi ya kwenda kushiriki michuano hiyo baada ya kuikosa ubingwa wa VPL msimu uliopita. Na sasa hakuna namna nyingine, Simba inatakiwa kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha inapata ushindi au kuchukua ubingwa ili kuweza kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu tayari Green Warriors walishaijeruhi kwa kuitoa katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Simba iliweza kufanya mazoezi yake ya mwisho kabisa katika uwanja wa Boko Veterani jijini Dar es Salaam, na sasa inaelekea huko Njombe kwa ajili ya kujiwinda na mchezo huo dhidi ya Njombe Mji FC. Basi kwa habari mbalimbali, michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii na hakikisha unabonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka habari mpya. Asante sana.